Jina langu Aziza Mohamed Nchaule. Hii changamoto siku iliyokuja mvua, walivyoamka na wanangu asubuhi ndo wanakuta haya maji yamejaa. Mimi mwenyewe nilikuwa huko shamba, nimerudi jana kwa sababu ya changamoto hili. Hapa pakavu, hata walipojenga hapa pakavu, mimi maji yamenizunguka nyuma kote kuna maji. Sina hapa kupita, naona chooni nimeweka mawe. Maji yamefika mpaka kwenye kizingiti pale, ndo leo ndo kidogo nikikanyaga, ninaona kidogo ni afadhali, lakini maji yapo. Hamna hapa. Una mchanga ule mkavu waliotoa huko kwenye kifusi. Maji hamna.
Kulikuwa hakuna maji awali.
Ah, kuna maji awali. Kwa maombi nataka haya maji yatoke, kwa kuwa nina tabu. Chooni siendi na hivi naona nimevaa mibuti hiyo ndio nitoke pale kwenye mawe. Sina uwezo, ningekuwa najua nyumba nyuma kule inaweza ikakatika. Hata itapo katika ili katika mchana watu wananiona. Imekatika usiku. Sinaweza inaniasiri kufa. Ndio hilo. Shida yangu kubwa ni hilo. Nataka haya maji yatoke. Nipate roho yangu itulie. Sina uwezo. Ningekuwa na uwezo sasa nishazungusha nyuma kule najenga naweka na kiuno, lakini sina uwezo.
Hata barabara haijaanza kutengenezwa hii, maji kweli yalikuwa yanapita hapa, lakini yalikuwa yanajazana, tunapita kwa shida, lakini wakati mwingine yalikuwa yanaendelea na safari. Lakini tangu walivyoanza kujenga hii barabara hapa, kidogo tunafurahi kwa sababu barabara imeanza kutengenezwa vizuri, watu wanapita vizuri, lakini wameziba maji ya huku ni ya huku, ya huku ni ya huku, hamna hata mtaro wa kupitisha maji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kurekebisha hii barabara, pawepo na mtaro wa kupeleka maji huko yanakoenda mvua inaponyesha, kwa sababu hii ni mvua kidogo tu ilionyesha hapa. Je, itakapokuja mvua kubwa, naona kutakuwa na mafuriko hapa. Wa huku watakuwa huku, wa huku watakuwa huku. Tunapata tabu sana, watoto wanashindwa kucheza. Sasa kama hivi mnavyoona mazingira haya hapa, huku watoto watacheza vipi? Kama ni watoto wadogo, wakati mwingine wanaweza kazama. Watu tumeenda makazini, tunashindwa kuelewa watoto wanashindaje huku majumbani mvua ikishanyesha. Kwa hiyo ni hilo tu, serikali tunaomba itusaidie jamani. Lakini sisi hatukuelewa athari zake. Sasa athari zake wale walioanza kujenga na wale viongozi wetu wanaojua mtaa, kwa hiyo wanaelewa kabisa kwamba maji yanakuwa vipi. Kwa hiyo wale wakandarasi walivyokuja ilipaswa waambie maji ya hapa yanaenda hivi, yanatakiwa hivi, watuwekee mitaro, lakini wameomba tu njia ijengwe, basi wamekuja kumwaga mazege hapa katika utaratibu ule tuliokuwa tunataka. Lakini sisi kwa sababu si wataalamu, wao kwa sababu ni wataalamu, walipaswa wajue kabisa kwamba eneo hili hapa panaonyesha pana mfereji hapa, kwa sababu mfereji uko miaka mingi. Ina maana baada ya kufika maeneo hapa walitakiwa wajiulize kwamba hii barabara tunajenga hapa, lakini hapa tuweke bomba la maji yakitoka hapa yaende huku, hata kama yakijaa ya huku yanarudi kidogo, lakini yana uwezo wa kuzunguka. Tofauti na hapa walipoziba, tupate unafuu wa kupita bajaji hapa au gari, lakini bila kuangalia, je, patakapokuwa na mvua tutakuwa tushaweka tuta kama, yani kama tunasema bwawa, ni kama bwawa limejengwa, kwa sababu wenyewe mnaona sio kitu ya kuhadisiwa, kwa sababu kinaonekana na mvua hii jinsi palivyo panaonekana kabisa huku na huku. Kwa hiyo shida yetu ni hiyo tu.
Kwa majina naitwa Haji Saidi Mchwanga, ni mkazi wa Kiembe Samaki, mtaa wa Uhuru. Changamoto bana, mkandarasi wa hii barabara yetu. Hii barabara changamoto maji kuanzia hapa mpaka mwisho. Changamoto ni maji. Na aliambiwa mkandarasi kama nataka kujenga hii lami, hii barabara yako unaijenga ishuke hivi kwa sababu hakuna miundombinu yote ya maji ambayo umeshaiweka. Akafanya, akatusikiliza, atafanyia kazi, kajenga, ameka level. Sasa imekuwa asali kwetu sisi maji mpaka huko magari ya taka yafiki, huko matele mataka yamejaa kibao huko nyuma, mambu. Na kama hivyo unavyoona anakuja siku mbili anaonekani, wiki hawayupo, kaja kuja mtu mmoja. Sasa hii kilo 20 hiyo kilo. Sisi kama serikali tunachoomba wakandarasi wanawapa hizi kazi, hebu waambie kama kuna kaa watu anakaa binadamu ambao nao hivyo majukumu yao yanatakiwa yafanyike kwa hii njia. Njia inaweka maji kama hivi, apite magari ya taka, uchafu upo huko kibao. Pita hata nyuma huko, uchafu kibao mmoja nyuma huko. Mkandarasi kwa hiyo haonekani. Naomba msaada atusaidie, msaada huu atusaidie. Makini ni kero. Kwanza malazi, umbu kibao, angalia maji vituama. Maji yametuama, kuna umbu kupita maelezo kwa sababu hii barabara yao. Basi ya maize tuone basi changamoto moja hii changamoto inaisha vipi? Kwa sababu hatuonekani na kija hapa anatuambia tu maji nitayatoa mpaka leo. Yakata masiku tu hapo. Haonekana kuja mtu mmoja agusagusa kipande anaondoka. Tumenya kipande sije huu ndo mwezi wa mvua unakuja. Hapa mvua hakuna kupo hivi. Je, kija mvua hii inakuwaje yale?
Shukrani.
Kama hivi mfereji ya maji hivi inarudi ndani kwa sababu ikitirika huku maji inarudi huku. Inatakiwa nini? Yaani hapa kuwe kama kuna mfereji au iwe chini kabisa maji yao, na ikitoka hapa yaende kwenye mfereji mkubwa.
Barabara mwanzo ilikuwa inapitika tu vizuri, lakini tokea hapo walipokuja kuanza kuchimba chimba imekuwa changamoto, kuanzia kwenye kupita hadi watoto, mpaka dakika hii hatuelewi hii njia itaisha lini. Kwa hiyo tunaomba serikali jamani, ifanyiwe haraka hii njia ili mradi ipatikane nani fursa, ili mradi tuweze kupita vizuri, kwa sababu sasa hivi umeshakuwa mtihani katika upitaji watoto, umeona. Kwa hiyo hatuelewi mpaka lini. Kwa hiyo tunamuomba kwamba diwani wetu, kwa sababu alituahidi kwamba hii njia itapitika vizuri na hii barabara itakuwa itanyooka. Kwa hiyo tunaomba tu ili swala lifanyiwe haraka iwezekanavyo ili barabara iwe ya kupitika.
Changamoto ya hapa tulikuwa naye, jina Abdalla Ramadhani. Changamoto tulikuwa nayo hapa, maji yanatoka kwanza ujenzi huu wa barabara, maji yanatuama, maji yanaingia katika majumba ya watu. Kama ulivyokwenda pale, maji yashaanza kupiga hodi katika majumba ya watu. Lakini zamani kabla hajafanya mradi huu, maji yalikuwa yanapita, hana tabu yote. Akitangu kwanza mradi huu, na mradi huu unasuasua, hatujui kama lini utamalizika, ila mradi tunapata mateso sisi wala waliokuwepo huku tulipokuwepo Yombo. Hilo ndo changamoto letu kubwa sana. Toka ilipoanza mradi huu, kero tu tunaona sisi kero tu. Barabara iko juu, ardhi yetu tunamtazama iko chini, maji akija nagota hapa kupita hamna, matokeo yake yanaingia katika majumba ya watu. Na mvua ilionyesha ni ndogo. Je, itapokuja mvua kubwa itakuwaje? Tunaomba serikali itusaidie, kama mkandarasi wamsawazishe ama wamuoneshe jinsi ilivyokuwa katika majenzi ya watu. Unajua, si leo tunapata tabu sisi, majumba yetu ya second hand haya yakiingia maji mara mbili tuna majumba na mongonyoka. Tutafanya akili gani sisi? Na si hali yenyewe kama vitu tulikuwa nayo. Tunapenda barabara iwe safi, kwa maana wananchi tukapita tunajua sisi barabara yetu ni safi, lakini sasa sio safi tena, tunapata ni kero. Kama pale ukienda pale wametia zege, lakini kija maji mbona katika zege barabara ile mna maji mpaka karibu magoti. Sasa barabara imetia zege na inatoa na maji inakuwa vipi? Sasa tunatengeneza nini? Hilo ndo kero letu ni hilo, ama kero langu ni hilo. Jina langu Abdalla Ramadhani Mkwama, mkazi wa Yombo Kilakala.
Mkandarasi sasa hivi anamaliza mwezi, hatujamuona. Tunamuona kijana tu anakuja anagonga gonga hizi mbao na kuondoka. Mpaka leo hatujui tatizo nini, barabara hawajalipwa pesa au kuna shida gani? Hatumuoni diwani, hatumuoni hapa mwenyekiti wa serikali mitaa, hatumuoni mtu wote kuja kutuuliza sisi wakazi wake. Kama mnaona watoto wanaathirika, maji kama hivi, upitaji wenyewe umekuwa shida, nondo zinatumiza. Sasa tunaomba serikali tusaidie. Waziri sijui wa ujenzi, serikali za mitaa, TAMISEMI aje aone hii changamoto, huyu mkandarasi mkataba wake auangalie vizuri, unatusaidiaje sisi wananchi wa mtaa huu? Mpaka leo hatujui hatima yetu inaishia wapi. Mitaro ndio vile vile hamna, na tuliwaelekeza mitaro, wekeni mitaro hapa. Tumewaonesha jinsi maji yanavyopita, lakini mitaro hamna. Mpaka leo maji yametuama pale, maji hayatembei. Watu kama hivi unaona tunapata shida. Tunaomba tusaidie, kama mkandarasi kweli au mkandarasi mjanja mjanja, basi tujue tunafanya nini. Basi atoe hivi vifaa vyake, tuachie sisi maji yaendelee kupita kuliko hali hii. Maana maji yalikuwa hatuami hapa, yanapita tu njia yanaondoka dakika 10, lakini sasa hivi hayapiti kabisa, yamesimama. Kwa hiyo tunaomba serikali kwanza ifuatilie hili swala, lishakuwa gumu hili. Hatumuelewi mkandarasi yuko wapi, mpaka hata kibao cha mkandarasi kule hatuoni. Mkandarasi wa wapi? Injinia gani?
Nilimuita sasa, bahati mbaya nzuri, wakati namuita ilikuwa kama wiki moja hivi, moja mbili zilizopita, hakuwepo yeye. Kwa hiyo nilimwachia hiyo zoezi mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tumpate mkandarasi kwanza, tupate document, kwa sababu yeye kwanza kitu ambacho amekifanya, amekuja bila kutoa taarifa kwenye ofisi ya serikali ya mtaa wala kwa mtendaji. Kwa hiyo kikao changu cha kwanza cha ODC Nilitamani awepo kwa sababu niliwaambia wakandarasi wote, watu wote wanaohusika wawepo ili tupeane mwangaza jinsi gani mimi kama diwani mpya tutakwenda. Tujue, kwa sababu pale shida pia moja, shida kubwa kwanza ni eneo ni finyu, lakini pia inene hao inahitajika mtaro. Sasa je, maji ambayo yanakuwepo kwenye majumba ya watu yanaweza kutoka vipi? Na barabara ile ikishajengwa maanake ndio itakuwa imezuia hata hayo wahueni wa mwanzo. Kwa hiyo hayo mambo yote niliwapa hayo maagizo mtendaji, na bahati nzuri walivyokaa naye, wamekaa naye juzi, mimi nikiwa Shinyanga, wamenipigia na mimi nikamueleza mkandarasi, nikamwambia mkandarasi pale inakuwaje, na yeye majibu ya mkandarasi akasema hilo tatizo ameliona na anakwenda kufanya kikao na wataalamu wa TARURA kwenye hayo maeneo ya wananchi. Hilo zoezi yaani ni juzi sasa kushinda jana, lakini mimi mpaka naingia ofisini na kikao changu cha kwanza kulikuwa hakujulikani mkandarasi huyo anajenga kwa fedha zipi na mradi unaanza lini unakamilika lini. Kwa nilimwambia mtendaji wa kata amuite tupate utaalamu, maelezo ya kitaaluma. Lakini kwa nini maji yanatuama? Moja ya sababu alioniambia kuna si tatizo si barabara, tatizo ni kuna mtaro ambao unaonekana umezibwa. Kwa na mimi nikaambia kwa sababu wataalamu wanaenda kukagua, basi atusaidie kujua sababu za kitaalamu, huu mtaro uliokuwepo umezibia wapi, chanzo ni nini na ni wapi, ili kama kuna mwananchi ndiye anayesababisha wananchi wengine waweze kupata hiyo adha, basi tudili na huyo mwananchi atusaidie, watusaidie wao kitaaluma. Kwa sasa majibu baada ya hapo, hayo mimi ndo majibu yangu. Baada ya hapo kwenda mbele, maanake mtendaji wa kata naamini anazo hizo, yaani atakuwa na hizo taarifa kwa sababu wamefanya hiyo, naamini watakuwa wamefanya hiyo due diligence ambayo mimi niliwaelekeza wafanye.